Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.
Kubali upweke na ukimya kwenye safari ya ufanisi. Mara nyingi unaweza kuhisi kuwa maisha ni safari ya pekee, hasa unapojitolea kufanikisha malengo yako, kwani huwa umezungukwa na ukimya wa kutisha na upweke usio wa kawaida. Upweke unaweza kukufanya ukajiuliza thamani ya jitihada zako na ubora wa malengo yako. Hata hivyo, kuna ukweli wa kina ambao mara nyingi hupuuzwa. Kazi unaofanya kwa uaminifu na uadilifu ina njia ya kipekee ya kufikia ulimwengu, kukuunganisha na watu wenye nia sawa. Baadhi ya kazi zangu nimeziandika katika mazingira yayo hayo. Katika nyakati za upweke, ni muhimu kukumbuka kwamba kazi ya kweli na yenye dhamira hugusa mbali zaidi ya mipaka ya haraka ya mazingira yako. Katika nyakati za upweke, ni muhimu kukumbuka kwamba kazi ya kweli na yenye dhamira hugusa mbali zaidi ya mipaka ya mazingira yako. Aina hii ya kazi ina ukweli na shauku, sifa ambazo kwa asili huvutia wengine. Unapomimina moyo na roho yako katika kile unachokifanya, hujengi tu kitu cha thamani, ila unatuma ishara kwa wengine wanaoshiriki maadili na maono yako. Fikiria kuhusu wasanii, waandishi, wanasayansi na wanafikra wengi ambao wamejitahidi kwa upweke, mara nyingi wakihisi kwamba juhudi zao hazikuonekana. Uaminifu wao kwa kazi yao, hata hivyo, uliunda uhusiano ambao hawakutarajia. Uhusiano unaofanya kupitia kazi yako huenda usiwe wa haraka au wa wazi, lakini ni lazima. Nikupe mfano wa mwandishi Said A. Mohamed. Alianza kuandika kazi zake miaka 60, 70 na 80, ila hakutambuliwa. Kazi zake zimeanza kutambuliwa miaka 2000 na baadhi ya kazi hizo zinafanywa katika shule zetu za upili. Kufanya kazi yako kwa kweli kunamaanisha kujitolea kwa ukweli. Inamaanisha kuzalisha kazi inayoakisi nafasi yako ya kweli, maadili yako na maono yako. Ukweli huu ni sumaku. Watu wanavutiwa na maonyesho ya kweli kwa sababu yanatoa pumziko kutoka kwa mambo ya juu juu na ya kawaida. Wakati kazi yako ni kielelezo cha kweli cha wewe ni nani, inakuwa chombo chenye nguvu cha kuunganisha. Zaidi ya hayo, kazi yenye dhamira ina sifa ya hisia ya kina ya uwajibikaji na kujali. Inahusu kuweka jitihada, kuzingatia maelezo na kujitahidi kwa ubora. Kujitolea huku sio tu kunaboresha ubora wa kazi yako, bali pia inaonyesha uadilifu wako na kujitolea. Ama kwa hakika sifa hizi zinaheshimiwa na kupendwa ulimwenguni kote, zikifanya kazi yako ionekane na kuvutia wale wanaothamini kanuni sawa. Katika enzi ya kidijitali ya leo, nguvu ya kazi yako kuunganisha na marafiki wasiojulikana imeongezeka sana. Mtandao unatoa majukwaa ambapo kazi yako inaweza kufika mbali na pana, kuvuka mipaka ya kijiografia na kitamaduni. Chapisho lako la blogi, kazi ya sanaa, utafiti wa kisayansi au aina yote ya kazi ya dhati ina uwezo wa kugusa maisha katika sehemu za mbali, ikisababisha athari za msukumo na uhusiano. Kwa hivyo, kumbatia upweke wako kama nafasi ya uumbaji na utafakari. Amini kwamba kazi yako ya kweli na yenye dhamira itapata njia yake ulimwenguni, ikavutia wale wanaoithamini na wanaohisi. Marafiki wasiojulikana wako nje wakitafuta aina ya ukweli na kujitolea unayoleta katika kazi yako. Kwa kubaki mwaminifu kwenye njia yako, unafungua milango kwa uhusiano wa maana na jamii yenye msaada, bila kujali unavyoweza kujisikia upweke. Kumbuka, kila juhudi unaofanya kwa dhati Ni hatua kuelekea kuunda vifungo visivyoonekana na kujenga mtandao wa marafiki wasiojulikana watakaokutafuta wakivutiwa na mwanga wa kazi yako ya kweli na ya kujitolea. Nihitimishe kwa kusema kwamba nionyeshe mtu aliyebobea kwenye taaluma yake, nami nitakuonyesha mtu aliyeunda urafiki na ukimya na upweke wa kutisha.
Nuru ya Lugha. Jicho la tatu katika Nuru ya Lugha kwa wosia na simulizi pevu na Shisia Wasilwa.